Kwenda kushuhudia dakika 90 nzuri kabisa kutoka hapa kwenye viwanja vya CCM Mwanakalenge, ikiwa ni hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya Kilonga Cup hapa Bagamoyo. Ni mashindano mazuri kabisa. Tumetoka kwenye hatua tofauti tofauti, playoff kule kwenye kiwanja cha Majengo, shule ya msingi Majengo. Tumekuja Mwanakalenge tukakichapa kwenye hatua za makundi, lakini pia kwenye hatua ya 16 bora na washindi wamepatikana kuelekea kwenye robo fainali. Timu 8 zinaminyana hapa kwenye uwanja wa CCM Mwanakalenge ili kupata wanne kwenda kwenye nusu fainali. Na hatua hii ya robo fainali ni hatua ya home na away. Kwa hiyo kuna mechi mbili, kuna mechi ya kwanza na kuna mechi ya kujiuliza kama utakuwa umepoteza au umepata matokeo ambayo hajakuridhisha. Sasa kwa siku hii ya leo basi tunaungana na wewe mtazamaji kutazama mchezo mzuri kabisa kati ya Mange Town FC dhidi ya Mwanakalenge Rangers FC hapa hapa kwenye viwanja vya CCM Mwanakalenge kushuhudia dakika 90 za mchezo huu.
Kwa jina naitwa Coach Henry Hezron Mwaluseke, ni head coach wa Mange Town Football Club. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Mpaka sasa tunapumua, hatimaye tumekuja kwenye game, kwa sababu kuna wengine ambao wameshindwa kwa sababu mbalimbali. It will be the best match, itakuwa mechi nzuri kutokana na jinsi ambavyo nimejiandaa mimi na wenzangu kwenye benchi la ufundi, lakini pia tactically, technically vile ambavyo nimewaandaa wachezaji wangu. I hope it's gonna be a very beautiful game, beautiful game, na tumejipanga kwa ajili ya kushinda game ya leo kwa sababu ni quarter final. Tunataka ubingwa, tunataka ubingwa na hatuwezi kupata ubingwa bila kupitia stages ambazo tumepita huko makundi, tumekuja quarter final, tunataka nusu finali na tunataka finali. Hakika kwa jinsi tulivyojipanga ukijumlisha na baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama nilivyosema Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. We're gonna win this match. We are going to win, I'm sure.
Naitwa Amadi Haji, ni kocha wa Mwanakalenge Rangers. Tumekuja kwenye mechi yetu ya robo fainali kupambana na ndugu zetu wa Mange Town. Kwa kweli mechi ya leo ni ngumu kutokana na robo fainali ya kwanza, na sasa hivi watoto wote tayari washapumzika, tulobaki sasa watu wazima. Kwa hiyo mechi ni ngumu, kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Bila bila mpaka sasa. Mwanakalenge FC pamoja na Mange Town bila bila. Bunge ipo leo balaa zito kabisa. Haya, penalty nzuri kabisa, goli au sio?
Dakika 90 zimekamilika kati ya Mwanakalenge Rangers dhidi ya Mange Town FC na matokeo chanya yamekuwa kwa Mwanakalenge Rangers ambao wamepata goli 2-0. Sasa walimu pamoja na mchezaji bora wa mechi ni hawa hapa.
Kwa jina naitwa Rogers Gabriel, kapteni wa Mwanakalenge Rangers. Tunashukuru kupata ushindi wa robo finali ya kwanza goli 2-0. Inatupa hamasa ya kuanza mechi nyingine ya robo finali ya kumalizia, kwa sababu tulishapata mwanzo mzuri. Na waahidi mashabiki zangu Tutafanikiwa kupita mechi ijayo inshallah.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Kwangu mimi mchezo ulikuwa mzuri tactically, nimetumia mbinu zote, ufundi kwa wachezaji wangu umekuwa uko wazi. Nimejaribu kucheza style tofauti kwa mujibu wa mechi jinsi ilivyokuwa naiona tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kuna muda walikuwa wanacheza wanazuia kuanzia katikati, wanarudi nyuma, mimi nikawa na opt kupita pembeni, baadaye wakaanza kutukaba pembeni, bado nikawaza nini cha kufanya, nikawa nacheza long balls ambazo zilikuwa lazima zidondoke behind defensive line yao, lakini mwisho wa siku tumecreate chance nyingi. Mashabiki wote uwanjani hata wao wenyewe walikuwa wanashika vichwa. Tume create chances karibia 8, lakini zilikuwa zinagonga mwamba, zinatoka katika misingi ambayo mimi naweza kuamini ni football tu, lakini mpira mzuri tumeucheza. Tumewapa challenge ya kutosha, wenyewe watalala na viatu hii leo, lakini all in all nawapongeza wapinzani, wamepata matokeo, cha moto wamekiona. Tumecheza mpira mzuri, lakini kwa upande wa magoli haikuwa bahati yetu, mpinzani imekuwa bahati yake, na kama ulivyoona magoli yote aliyopata ilikuwa ni dead balls, mipira iliyokufa kwa maana ya penalty ile na ile nini foul ambayo imechezeka pale. Kwa hiyo kimsingi katika tactical issues uwanjani, I think I did the best. I did my homework very very well. Lakini it was not my luck. Ilikuwa ni bahati ya ushindi, wameshinda na wapongeza kwa sababu ukishafungwa muungano lazima ukubali kwamba mpinzani ameshinda. It's about football. Tutajipanga kwa mechi ya pili kwa sababu this is in and out games.
Mchezo ulikuwa mzuri, timu zote zimejiandaa vizuri, tumecheza vizuri, tumeshambuliana kwa wakati. Tumepata matokeo. Next game bado game haijaisha, tuna mechi ya pili ya marudiano, hiyo ndio itaamua kwa sababu hizi goli mbili lolote linaweza likatokea. Wakicheza vizuri wao basi wanaweza kupata matokeo. Tukiendelea sisi kucheza vizuri basi tutaendelea kupata matokeo. Mashabiki waje wasikatie tamaa hii timu. Hii timu ndo mimi nakwambia inafika fainali panapo majaliwa.
Shukrani sana. Hii ni Little Town Media, mimi ni Calvin Mpinga. Kwa heri